Soma nimekipa kichwa ya kwamba hata alipokwisha kunena. Bwana asifiwe. Ni nani huyu alipokwisha kunena? Amen, wanafunzi wazuri. Bwana asifiwe. Hata Yesu alipokwisha kunena. Bwana asifiwe. Tunatazamia ute na wakati Yesu alipokwisha kunena akawaambia, twekeni hati kilindini. Bwana asifiwe. Aliwaambia, shusha nyavu zenu hati kilindini. Bwana asifiwe. Ili mfanye nini? Mpate samaki. Bwana asifiwe. Unatarajia kupata mwaka huu. Bwana asifiwe. Unahitaji gari. Bwana asifiwe. Unahitaji shamba katika maisha yako. Bwana asifiwe. Lazima utweke hati kilindini. Bwana asifiwe. Ni aje? Ni aje? Aliambia wanafunzi, tweka hati kilindini, yaani zama kabisa. Bwana asifiwe. Ingia kabisa. Bwana asifiwe. Waliingia, walitweka nyavu zao na wakatoa samaki wengi sana. Bwana asifiwe. Kama Mkristo lazima uzame katika maombi. Bwana asifiwe. Wacha mwaka huu tukawe watu wa kuomba. Bwana asifiwe. Tukawe watu wa kutafuta Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe. Ndiposa tutapata hii utele ambao tunahitaji. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kulala ama kuwa wazembe. Bwana asifiwe. Wazembe ni mtu mwenye hafanyi kazi, wavivu. Tuondoe uvivu na tufanye kazi ili tupate baraka ambazo Mungu wetu ya kwamba tushapewa. Bwana asifiwe. Wacha tutweke. Simoni akamwambia, Bwana, tumefanya usiku wote na hakuna chenye tulipata, lakini kwa neno lako. Bwana asifiwe. Neno la Bwana lina nguvu. Neno la Bwana lina uweza. Bwana asifiwe. Wacha tutafute neno la Bwana na likae mioyoni mwetu, nasi tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Fungua nami John 14 verse 1. John 14 verse 1. Yohana Mtakatifu 14:1. Yes. Yes. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na muniamini na mimi. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu anasema sisi tunahitaji baraka. Mungu ashaachilia baraka zake kwetu, lakini sisi tunayo wasiwasi mingi katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Neno linasema ya kwamba tusifadhaike, tusihangaike, lakini tumtazame Yesu, maana amebeba baraka zetu, na tunapomwendea tutazipata. Bwana asifiwe. Tusiwe wenye uoga, tumtazame Mungu nasi baraka zetu tutazipata. Bwana asifiwe. Wakristo ni kufanya kazi kwa bidii ili tupate lile Mungu wetu ametuandalia. Twende ile John 15:7. Yohana 15:7.
If you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you wish and it will be done for you.
Amen. Kiswahili.
Kiswahili nasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa.
Amen. Yaani homework yenye tunapewa ni ile ukiangalia ni rahisi, lakini tunaichukulia kuwa ngumu. Bwana asifiwe. Neno linatuambia ya kwamba kaeni ndani yangu na maneno yangu ikae ndani.
Yani very short and Very short and hata hapo kuna sababu ya mimi kuongeza kitu kweli?
clear.
Si amemaliza? Bwana asifiwe sana. And now because this was just teachings, allow me ask some questions. Hii itatusaidia sana kushika hii vitu vizuri. Si ni ukweli?
Yes.
What do you think was the main reason why these people did not catch that night? Nyavu zao zilikuwa fupi, si ndio? Okay, naona watu wanainua mikono kidogo kidogo. Inua tu, inua tu vizuri nikuone. Swali langu ni, mbona hawa watu hawakushika samaki? Samaki ziliwatoroka, si ni kweli? Ziliwaona zikakimbia. Si ni kweli? Sasa mimi nimewapatia majibu mawili, mmekataa. Nyavu zilikuwa fupi, mmekataa. Samaki ziliwaona zikakimbia, umekataa. Nipeni majibu. Inua mkono juu. Inua. Vizuri. Yes, my brother.
Mimi upande wangu naona
Yeye upande wake. Si ati, ngoja, ngoja. Anasema upande wake vile tu anaona.
Uoga iliwaingia.
Uoga ilifanya wakakosa kushika samaki.
Sababu hawakuwa na uoga ilifanya hawakushika nyavu chini kabisa ndio wakapata. Hata walikuwa na uoga, labda tunaweza enda kule chini na tuzame.
Walikuwa na uoga, hatuwezi enda mpaka kilindini tutazama. Wakakosa samaki. Pigie makofi. Powerful. Mwingine, inua mkono. Yes. Na unajua huyu ni mwalimu pia wa Biblia. Na unaona vile anataka kwanza kuamuka ndiye alipue. Simama. Powerful, simama. Amen. Unajua, si unaona mpaka anafanya reference. Anasema according to the book of John, eh?
Jamaa ametufunza hapa akatuambia, the Bible says that let not your heart be troubled. Believe in God and believe also in me. That means that these people, they never believed in God.
Hao watu hawakuamini Mungu.
Number two, they never believed in what they are doing.
Hawakuamini kitu wanafanya.
That's why they never even believed that they can have fish at that time.
Na ndio sababu hawakuamini watapata samaki, na ndio sababu hawakupata. Wakabaki wakiwa free. Pigia huyo mwalimu makofi mazuri. Unaona mpaka amesoma scripture. Si mchezo. Hii ni class nzuri. Na wewe unasema nini? Inua mkono juu. Bwana asifiwe sana. Unajua lengo letu tunataka ushike hii maneno vizuri. Because wewe utakuwa mwalimu. Unanipata?
Yeah.
Na pia tutakuwa tunakupa hii madhabahu unahubiri. Na unaelimisha watu na wasongesha karibu na Kristo. We are training you. Sisi hatuko tu hapa kukuhubiria na kukuacha. Hapana, we are training you. Sitaki ukuwe mhubiri mmoja kama tulikuwa mahali, sijui kama tulikuwa na wewe, mhubiri akainuka akahubiri mambo ya kushangaza. Unajua alisema nini? Alisema ndugu za Yusufu walifukuza Yusufu akaenda Misri. Akafika Misri akaoa Maria akazaa Yesu. Unaona anapoteza watu. We don't want such a things here. Ndugu yangu, unaona? Na anahubiri, watu wamejaa church. Anasema hivyo jameni. Ati Yusufu, ndugu zake walimuuza akaenda Misri, akaenda akaoa Maria. Hey! Mpaka mahali nilikuwa nimekaa nikatetemeka kurekebisha, hiyo narekebisha aje? Put yourself in my shoe. I thank God, si mimi nilienda kumaliza kwa sababu nilikuwa nimeomba Mungu, Mungu tafadhali sitaki kwenda hapo. Unasikia? Unaogopa. Hey, hii imeharibika kabisa. Hapana. We want people to know the truth. The Bible says you will know the truth and the truth shall set you free. Remember, these people Were learned, number one. Na ndio maana unaona wale wanavua samaki pande ya Nyanza, Lake Victoria, wanajua ile masaa samaki wanapatikana, wanajua. Hawaendangi tu wakati wowote, wanajua. And number two, hawa watu walikuwa wanaenda wakivua samaki. Si kwamba hiyo ndio siku ya kwanza walikuwa wanaenda, hapana, walikuwa wanaenda. Na wakienda walikuwa wanapata. But that day hawakupata. Sababu ilikuwa ni ya kiungu. You get the point? Sababu ilikuwa ni ya... Do you know what that means in our lives? Do you know what it means? Because every scripture has a meaning in your life. Do you know what it means? Bwana asifiwe sana. Amen. So they went as usual and did what was supposed to be done as usual. Sababu ilikuwa ya kiungu. They needed what we call a revelation. The word of God. Because hata Yesu akikuja kwao, the Bible says this, aliketi na akawafundisha. Fika kwao, aliketi na wao na akawafundisha. Akawafundisha neno la Mungu. Baada ya kuwafundisha, mmoja amesema walikosa imani, alikuwa anapata marks kidogo. Unaona? Baada ya kuwafundisha, wakapata imani kwa neno la Mungu. Sasa akawaambia, basi nendeni mkashushe nyavu. Unaelewa? Wakaleta ujuzi wao. Wakamwambia, nakumbuka, sisi tunajua masaa ya kuvua. Na tumeng'ang'ana, maana samaki wanapatikana usiku. Na tumejaribu sana, usiku wote tumeng'ang'ana, hatukupata. Na hata sasa kumepambazuka, ndio tutapata. Lakini akakumbuka, huyu mtu ambaye anasema na mimi si mtu wa kawaida. Sasa akasema, okay, if that is the case, tunaenda kushusha nyavu. Sasa sio kwa akili yetu, but kwa neno lako. Do you know what that means in our lives? We don't just succeed because of what we know. I repeat myself. Bwana asifiwe sana. We don't just succeed because of what we know. We don't just succeed because of our academic status. We don't just succeed because we have money. We don't just succeed because we come from rich families. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa hivyo, hao wangepata samaki. Because they were learned. Na walijua masaa. The Bible says, waliposikiza neno la Mungu na wakatoa akili zao, wakatoa masomo yao, wakatoa ujuzi wao, wakatoa kile walichojua. Sasa haikukuwa kile wanajua, ilikuwa sasa kwa neno la Mungu. When you act as per the word of God, you succeed. But when you fail to act as per the word of God, una fail successfully. Are you hearing what I'm saying? The only people who are successful today ni wale ambao wameobey the word of God. Wale ambao wametii neno la Mungu, those are successful people. Bwana akisema fanya hivi, wanafanya. Nenda huku, wanaenda. But some of us, we fail because tunaenda opposite. Bwana anasema twende huku, wanaenda huku. Roho wa Mungu anakuelekeza twende hii side, wewe unapinduka unaenda the other side. You fail successfully. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? So what does the Bible say? Anasema walipotii na walipoenda wakazishusha nyavu. Biblia inasema ile samaki walipata hawajawahi pata tena.
The year of abundance of blessings. Na hii mwaka tumesema utashika pesa hujawahi shika tena. Unajua people are not believing these things. Bwana asifiwe sana. Hawa walipata samaki hawajawahi pata tena. Na mwaka huu unaenda kupata pesa hujawahi pata tena. Na unaenda kufanya vitu hujawahi fanya mpaka hata at the end of the year utakuwa unajishangaa. Na hii ni mimi nimefanya. Did you know that you can do something mpaka wewe mwenyewe unaenda unasimama unajiangalia mpaka unastuka? Hauamini kama ni wewe umefanya, lakini ni wewe. Maana si kwa nguvu zako, Mungu amekuwezesha kufanya. Bwana asifiwe sana. Some of us this year tunaenda kuingia kwa afisi zingine hatujawahi ingia. Utaingia. Bwana asifiwe sana. Utaingia. Sababu Mungu amekupa kibali, utaingia. Bwana asifiwe sana. Utaingia. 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 Bwana asifiwe sana. Utaingia. Utaingia. Eti waliposhusha zile nyavu wakapata samaki mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. Ndugu yangu, mpaka nyavu zikafanya nini? Zikaanza kukatika. Unajua nguo za siku hizi hawashoni mifuko mzuri. Nguo yako iko na mfuko kweli? Siku hata za ladies hawaweki mfuko, si ndio? Because ladies wako na handbags. Are you hearing what I'm saying? Hao watu walipata samaki mpaka nyavu zinakatika. Wakaita majirani, mkuje mtusaidie. Maana hii hatujawahi ona. Hata Yesu anawaambia waacheni, hiyo imetosha, hawawachi. Bado wanang'ang'ana naye. Mungu ana uwezo wa kukubariki beyond your understanding. Kuna siku wakati wa mana ya kule jangwani, watu wakakula mana wakachoka, wakarudi kwa Musa wakamwambia, kwani sisi tunakula hii vitu nyeupe inatoka mbinguni? Yaani hii vitu tumekula mpaka tumechoka, yaani hii vitu peke yake ndio tunakula. Alafu analalamika na hawajui hiyo mana yenyewe ilikuwa inatoka wapi. Hawajui, hawaelewi vile Mungu alikuwa anafanya ile muujiza. Na tena walikuwa pumbavu. Manake Mungu anawaambia okoteni tu ya siku moja. Wanaenda wanaokota mpaka ya kesho. Ikifika ya kesho zimeoza. Wanamwaga. Wanasahau ya kwamba God alikuwa a provide every day. So wanakuwa watu walafi, wanaona tusipoweka tutakosa. They don't believe God. So ile wameokota wameweka inaoza. Na Mungu ana provide for that day. Are you hearing what I'm saying? Sasa wanamwambia Musa, hatutaki kula hii vitu nyeupe. Tumechoka na hii vitu, tumechoka. The Bible says Mungu alikasirika. Umesoma? Hapa anasema Mungu alifanya nini? Alikasirika. Do you know chisindu? What is chisindu in Swahili? Ama English? Njiwa? Hapana. Si njiwa. Chisindu. Isindu. Isindu ni nini kwa Kiswahili? Hizo ndege nini ukitaka kula zinapatikana Hilton. Hilton Hotel. Ukienda hapo ukiuliza hata they just call it isindu. You will eat. Utapewa na ugali. Na sahani moja ya isindu ni shilingi 3,000. Unanipata vizuri? Nyama ya hiyo ndege ni tamu sana. Hapana kanga. In fact, nyama ya hiyo inashinda ya hiyo kanga. Kadogo, lakini kifua yake ya kujaa. Kifua yake kubwa. Isindu. Do you know it, my brother? Hiyo ndege ni ndogo tu, lakini kifua yake kubwa.
Nyama yake ni very smart, very special. Unaona? Sasa Mungu akasababisha hao ndege wakaingia kwa wingi, kwa fujo. And what does the Bible say? My Bible says walikula hizo nyama mpaka zikaanza kuwatoka kwa mapua. Unakula mpaka zinarudi. Abundance. Mwaka wa utele usicheze nayo. Prepare your ways. Mwaka wa utele usicheze nayo. Na vile Mungu anaenda kufanya, if you ask me, I also don't know, because I'm also waiting. Eh? Umemaliza? Nimepewa, peleka, na mimi nimeleta, and we are here waiting. Now testimonies are coming, zimefuatana hivi.